Mchumba marehemu Irene Robert anayefahamika kwa jina la Brian amekamatwa na jeshi la polisi akiwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, na taarifa za kukamatwa kwake zimethibitishwa na Rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania ndugu Ado Novemba. Kabla hujamsikiliza Ado Novemba akizungumzia tukio hili, ni kukumbushe tu kwamba Brian Mutenyi wa Boto, mwanaume aliyekuwa anatarajia kumuoa marehemu Irene Robert, alielezea mazingira yaliyopelekea kifo cha mchumba wake na kukanusha taarifa za awali zilizokuwa na utata. Utakumbuka taarifa za mwanzo, rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania Ado Novemba alisema kwamba alikutwa kwenye hoteli akiwa yuko mtupu, hana mavazi, lakini pia alikuwa ametokwa na haja. Taarifa ambayo ilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Brian ambaye anajulikana kwa jina la Don BMW, huyu ni promota wa burudani Afrika Mashariki, alisema kwamba siku ya tukio Irene alikuwa amesali kwa muda mrefu kabla ya kuanza kujiandaa kwa shughuli za kawaida, na alieleza kwamba mchumba wake alipata hali ya ghafla ya kuumwa wakati akijiandaa kuoga, jambo ambalo lilimlazimu kumpeleka hospitali haraka kwa matibabu. Na akasema kwamba ninachomaanisha ni kwamba hiyo siku alikuwa hajaoga na alikuwa anasema kwamba akimaliza kusali ataoga. Lakini pia aliongeza kuwa kama kuna kauli zozote ambazo hazimuheshimishi zimetamkwa, Mungu amtendee haki. Hapa alikuwa yuko anakanusha uvumi huo uliokuwa ukisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo amekamatwa, na tumsikilize hapa Ado Novemba akielezea kilichotokea walipokuwa kwenye hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam na Brian akakamatwa na jeshi la polisi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Mimi naitwa Ado Novemba. Taarifa rasmi ambayo tuko nayo hivi sasa ni kwamba tumeshindwa kuweza kumuaga marehemu Irene ambaye mwili wake sasa tumekabidhiwa muda huu. Hii inatokana na kwamba tulikuwa tunafanya vipimo vya postmortem. Vipimo vya postmortem vinatokana na mzazi wa Irene, mama yake mzazi pamoja na mama mkubwa, baada ya kuwa wameingia ndani kwenye kutazama mwili na walipoona jinsi mwili ulivyo na majeraha na vitu vingine, wakaazimia kutengua kauli ambayo walikuwa nayo mwanzo ya kusema kwamba mwili usifanyiwe vipimo na kuomba uchunguzi ufanyike kwenye mwili wa mpendo wao, kazi ambayo tumeimaliza jioni muda si mrefu kutoka sasa. Na baada ya kufanya hivyo basi, tumefanya taratibu nyingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupatiwa mwili muda huu na sasa tunaelekea airport. Lakini pia aliyekuwa anajiita kwamba ni mume mtarajiwa wa Irene naye amechukuliwa na vyombo vya ulinzi, tukiwa hapa hapa hospitali. Kwa hiyo yupo huko kwenye mahojiano, taarifa zaidi zitatoka kwao kwa kuwa sisi sio wasemaji. Lakini kwa wale ambao wanamuulizia kwamba yuko wapi, yuko wapi, ni kweli sisi tumeona akiwa anachukuliwa pale tukiwa